Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto unatafuta wembe ama mashine ya kunyolea. Haya ni mazingira yale ya njozi, pengine unahitaji kunyoa ndevu ama mazingira fulani ambayo ni asiri ama ni nywele katika maeneo yale ya kichwani, hivyo unatafuta mashine ama wembe ili uweze kunyoa. Hii huwa ni ishara ya kuibuka kwa hatari. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza ama kuna jambo ambalo linaweza likajitokeza lenye kuashiria hatari kubwa ama lenye kuashiria kuweza kukwamisha katika jambo fulani. Hivyo inatakiwa kuweza kuwa makini, lakini pia mshirikishe Mungu katika hali ya maombi ama kuswali ili uweze kuwa na usalama ama uweze kuwa na mazingira rafiki yatakayokuwezesha wewe kuweza kufanya vitu tofauti ama kutimiza majukumu tofauti. Lakini usikate tamaa, endelea kupambana na kile kitu ambacho unakiamini, kwa sababu bado una nafasi kubwa ya kuweza kufanya vitu tofauti, haijalishi ni mazingira gani, haijalishi ni wakati upi ambao utakuwa ukipitia. Hivyo usisite kuweza kuomba, usisite kuweza kumshirikisha mtu ambaye anaweza akakusaidia katika mazingira hayo. Pia kama kuna changamoto, hakikisha unaweza kuzitatua kwa wakati ama kwa muda ambao unakuwa ni sahihi, ili kuweza kuwa huru na mazingira yako. Lakini pia unatakiwa kuweza kuwa makini zaidi. Ongeza umakini katika hali ya kutenda, kufikiri, kufanya na kushiriki katika mazingira tofauti tofauti. Penda kufanya uchunguzi wa kitu kabla hujaanza kukifanya, ili uweze kufanya katika hali ya kuwa na uhakika ama kupata majibu ambayo yatakuwa ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Pengine unahitaji kufanya biashara, anza kwanza na utafiti. Je, ni aina gani ya biashara ambayo unahitaji kuifanya, ili uwe na majibu ambayo yatakuwa ni sahihi kwamba unapambania kitu ambacho unajua mwisho wake ni upi ama mwanzo wake ni upi. Lakini kubwa zaidi, mshirikishe Mungu katika mazingira hayo, lakini pia usihofie chochote wala usikate tamaa, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na yuko upande wako. Lakini pia huambatana ishara ya kuhitajika kukabili matatizo. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yamejitokeza ama kuna vitu ambavyo vinaweza vikawepo ni kama matatizo. Hivyo ni wakati sahihi wa wewe kuweza kukabili ama tunasema kutatua changamoto ambazo zinakuwa zimejitokeza katika mfumo wa maisha yako, ili uweze kuwa huru kufanya mambo tofauti ama kushiriki katika mazingira tofauti ambayo wewe mwenyewe utakuwa na amani ama imani kubwa ya kuanzisha vitu tofauti ambavyo unakuwa ukihitaji kuvifanya na vya msingi ama vikubwa. Mungu akubariki sana. Hii ni JiPe Media. Binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika tafsiri nyingine na kwa wakati mwingine.